Yenyewe jinsi ilivyo. Msuva yeye, changamoto ambazo unahisi atakutana nazo ni zipi kiuwanjani?
Obviously ni changamoto zile ambazo unazitarajia kutoka kwenye timu kubwa, kwa sababu Wydad is a big club, ni moja kati ya ukitaja klabu tano kubwa barani Afrika, kwa vyovyote hutoenda mbali na kuzitaja Zamalek, Ahli, Raja Casablanca, Wydad, na of course unapozungumzia semifinals tatu mfululizo kwa misimu mitatu kwenye CAF Champions League, wao wamekuwepo. Hii semifinal ya juzi walifungwa na Ahli. Before that walifika finali, utakumbuka finali ile ambayo ilipata utata, walicheza na Esperance. Kwa hivyo ni klabu ambayo mambo makubwa yanategemewa kutoka kwao. Kwa hivyo mchezaji anaposajiliwa pale, that means mambo makubwa pia yanatarajiwa kutoka kwake. Kwa mfano kama sasa hivi Wydad wanafundishwa na kocha mmoja ni Mwargentina, nafikiri anaitwa Oscar Garrido. Kwa hivyo siku zote ni moja kati ya timu ambazo standards zake ni kubwa, na unapozungumzia standards unazungumzia makocha wenye majina makubwa, wachezaji wenye majina makubwa. Kwa hivyo Msuva hatopatwa na wakati mwepesi akienda pale. Obviously pressure ni kubwa sana toka kwa mashabiki, toka kwa viongozi, na Wydad ni moja kati ya zile klabu ambazo mara nyingi huwa hazina uvumilivu, kwa sababu Morocco kuna limit ya kutumia wachezaji foreigners, kuna limit ya wachezaji watatu ambayo mara nyingi huwa inasababisha hizi timu kuwa zina favor kusajili wachezaji ambao ni wanaanzia safu ya kiungo kuelekea mbele. Mara nyingi wanaona kama kutumia nafasi hiyo kumsajili beki au kumsajili I mean, kipa kama ni kuwaste hiyo nafasi. Kwa hivyo Msuva anapaswa kujua kwamba kama asipo onyesha uwezo immediately pale, kwa vyovyote mabadiliko yatafanywa haraka, na hiyo ni nature yao tu, kwa maana kwamba watu wanawaza kwamba sisi tuna nafasi tatu za foreigners, hatuwezi kusubiri wewe ukiwasha, ukishindwa msimu wa kwanza tunakudiscard, tunakwenda msimu mwingine. Kwa hivyo pressure itakuwa kubwa kwake, lakini it's a good thing kuona kwamba taifa la Tanzania au bendera yetu inahusishwa na moja kati ya premier clubs za African football, kwa sababu unapozungumzia top of the food chain kwenye African football ndio hizi klabu kama kina Wydad. Kwa hivyo it's a good thing, let's hope kwamba hii itafanya na wachezaji wengine pia watamani, kwa sababu Wydad ni moja kati ya klabu ambazo utazisikia zikitajwa kwenye matukio mengi sana ya soka la Afrika. Kwa hivyo unapokuwa na mchezaji wa Kitanzania mahali kama pale, it's a good thing. Let's hope na wachezaji wengine pia watakuwa inspired.
Yes, nimkumbushe tu Jeffrey, Garrido ni Muhispania, ndio kocha ambaye anaifundisha klabu hiyo ya Wydad ambayo sasa hivi tunamuona mwenzetu Msuva anakwenda kujiunga nao.
Ni kweli, na tukirudi hapa bado tutaendelea kulitazama hili la Simon Msuva na kile ambacho kimemfikia. Ni habari njema sana kwa Tanzania. Kikubwa sisi ni kumtakia tu kila la heri aweze kufanikiwa zaidi, kwa sababu tumeona baadhi wanaenda wanashindwa, alafu mwisho wa siku maneno yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo kama mtu uko vizuri basi kuwa vizuri kweli.